Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, leo bunge hili ninapomshukuru Mwenyezi Mungu ninasikia fahari sana. Bunge hili linaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka historia mpya ya mageuzi makubwa, na kama tulivyomsikia kwenye zile R4, Mheshimiwa Rais aliamua kuingiza falsafa ya reform. Kwa hiyo leo bunge lako tukufu linaenda kuungana na Mheshimiwa Rais kutengeneza mabadiliko makubwa ya mifumo ya demokrasia katika mfumo wa siasa za vyama vingi nchini. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kuingia katika historia hii. Mheshimiwa Spika, jambo hili linaweza kuonekana ni dogo, lakini ni jambo kubwa. Toka tumeanza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa mwaka 1995 na chaguzi kuanza katika mifumo hiyo, Tume ya Uchaguzi ilipoundwa na kuanza kujiandaa kusimamia uchaguzi mwaka 1993, lakini mnajua sheria hizi pia zina adresi masuala ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaweza tukaangalia miongo hiyo yote iliyopita hapo katikati, na leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga dhamira ya dhati, utashi wa kisiasa na nia thabiti ya kufanya mageuzi haya. Hakika tunastahili kumpongeza na bunge lako linastahili kupongezwa. Mheshimiwa Spika, ninajaribu kupata maneno ya kuanzia, lakini ninafikiri mimi ni Mkristo Mheshimiwa Spika, na huwa wakati mwingine ninapenda pia kupitia maandiko matakatifu. Kitabu cha Wafalme kimeeleza wafalme wengi ambao walipata kutawala huko nyuma kwa kuzingatia Biblia. Lakini nilivutiwa na Mfalme Suleiman, hekima yake na busara yake katika kufanya maamuzi. Mheshimiwa Spika, Mfalme Suleiman siku moja katika utekelezaji wa majukumu yake alikutana na mtihani mkubwa sana wa kutoa haki, kurasimisha dhamira ya uhuru na kufanya maamuzi yenye hekima. Wanawake wawili walikwenda mbele yake, wanagombania mtoto. Mmoja akiklemu mwenzake ameiba mtoto wake baada ya yule ambaye alikuwa ni mtoto wa huyo kufariki, kwa hiyo akamwegesha kwa mwenzake, na mwenzake akisema hapana, huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo huyo mtoto aliyekufa sio wa kwangu mie, ni wa huyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi kubwa ambayo ilihitaji hekima, maarifa, busara ya hali ya juu kuamua mtoto huyo ni wa nani. Mheshimiwa Spika, kipindi hicho hakuna DNA, hakuna nini. Kwa wale Wakristo wenzangu wanakumbuka nini alichokifanya Mfalme Suleiman. Aliamua wanawake wale wamkamate yule mtoto na akaagiza uletwe upanga mkali sana, mtoto yule aweze kukatwa vipande viwili ili kila mmoja apate haki ya kuchukua kipande kimoja na wale wanawake waondoke wakiwa wametendewa haki. Mheshimiwa Spika, yule aliyekuwa ni mzazi wa mtoto huyo mara moja alishikwa na hisia kali za uzazi, na ili mtoto wake awe salama, aliamua mtoto yule abaki kwa yule mwanamke anayedai mtoto ni wa kwake na hakuwa wa kwake, Ili mradi tu mtoto wake ambaye anajua amempata kwa shida na ana wajibu mkubwa wa kumtunza aendelee kuwa hai na kuwa salama. Mheshimiwa Spika, hiyo ilikuwa ni hekima ya hali ya juu, na yule mama ambaye alisema mtoto awe salama na apewe kwa mwanamke mwingine, Mfalme Sulemani aliamuru mtoto yule apewe kwa huyo mwanamke, na ilidhihirisha dhahiri kwamba mtoto huyo ni wa kwake yeye. Mheshimiwa Spika, nataka kusema nini? Mwenye dhamana kwa ulinzi wa taifa letu kwa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenye dhamana ya ujenzi wa uchumi, ustawi wa Tanzania kupitia mifumo ya demokrasia ambayo itasimamia mifumo ya vyama vingi vya kisiasa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenye dhamana ya kuhakikisha taifa hili linakuwa na umoja wa kitaifa, mshikamano, amani na upendo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hekima iliyotumika na Mfalme Suleiman unaitizama sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ara zake nne. Anaonyesha ustahimilivu wa hali ya juu kama ustahimilivu aliokuwa nayo yule mama mwenye mtoto wakati kesi yake ikiamuliwa. Lakini anaonyesha hapa Mheshimiwa Rais anataka maridhiano, anataka mabadiliko, anataka ujenzi wa taifa hili jipya. Ninaomba niseme katika miaka 62 ya uhuru, ndugu zangu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, tumempata rais tunayemhitaji leo, kesho na siku zijazo. Tunatakiwa kumuunga mkono. Mageuzi yote duniani yanaletwa na viongozi wakuu, lakini si swala la mageuzi tu. Mageuzi hayo yanaweza kuwa chanya na mageuzi hayo yanaweza kuwa hasi. Leo Mheshimiwa Rais ameamua kutuletea mageuzi chanya kupitia kwenye miswada hii. Ni fursa nyingine adhimu tumeipata. Mageuzi kama haya yalitaka kufanyika wakati wa Bunge la Katiba. Bahati mbaya, umoja wetu wa kitaifa uliondoka na katiba mpya haikupatikana kwa sababu ya wachache kutokuamini katika mageuzi makubwa. Nitoe wito kwa Watanzania wote kuungana na sauti za wabunge zilizoinuka kwa siku hizi mbili kuunga mkono miswada hii ili kufanikiwa kuleta mageuzi haya makubwa ya mifumo ya kidemokrasia na hasa katika mfumo wa siasa ya vyama vingi, kuleta ustawi wa taifa, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya mahusiano ya kidiplomasia, ujenzi wa huduma mbalimbali katika jamii, upunguzaji wa umaskini katika taifa letu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo hayawezi kufanyika vizuri kama demokrasia yetu itayumba yumba katika taifa hili. Mheshimiwa Spika, ninachukua nafasi hii kukumbuka maneno ya hekima na busara yaliyosemwa na kiongozi wetu hayati Nelson Mandela. Alisema maneno yafuatayo, naomba ninukuu: viongozi wa kweli lazima wawe tayari kujitolea yote katika maisha yao kwa ajili ya maendeleo na uhuru wa watu wao. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, haya tunayashuhudia kwa Mheshimiwa Rais, lakini tunayashuhudia kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na serikali nzima, lakini hasa Mheshimiwa Spika, nimesikiliza mjadala wa waheshimiwa wabunge, hakika wanatembea katika maneno haya ya busara ya hayati Nelson Mandela. Wameamua kujitoa kwa ajili ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba ili kupata suluhu ndani ya nchi yetu, na bahati nzuri rais tulionaye jina lake ni Suluhu pia vile vile, ni lazima kila Mtanzania awe ni sehemu ya kila mchakato na mageuzi makubwa yanayoendelea katika taifa hili. Na ndio maana hapa nasema pamoja na kuwapongeza viongozi, nimewapongeza wabunge, lakini nawapongeza viongozi wakuu wa serikali ya Zanzibar, kuanzia rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais na mawaziri. Na leo waziri pacha mwenzangu Mheshimiwa Hamza yuko hapa ndani, na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi, kwa sababu jambo hili tumeshirikiana bega kwa bega na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi hii nzuri iliyotukuka ambayo imetufikisha hapa. Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na Mheshimiwa Naibu Waziri. Siwezi kumaliza mahitimisho hapa mbele leo kama sitamshukuru mwenyekiti wa UWT Taifa dada yetu Maria Chatanda na makamu wake Zainabu Shomari. Mheshimiwa Spika, viongozi hawa ni majasiri. Toka walipochaguliwa wameendelea kubeba ajenda za wanawake kitaifa bila kubagua chama, dini, kabila wala jambo jingine lolote. Ninaomba huko waliko wapewe maua yao. Sisi wanawake, na Mheshimiwa Spika, nawaona hata wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanapiga makofi, wanakubaliana na mimi, viongozi hao wamebeba ajenda zetu ambazo zinamkomboa mwanamke bila kujali tofauti zetu za aina yoyote. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, leo tunaweka historia na jambo hili ni la kitaifa. Ninamshukuru sana mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria. Kazi hii haikuwa nyepesi, Mheshimiwa Spika. Ilikuwa kazi ngumu sana. Kupitia maoni na kuyaoanisha na vifungu vyote tulivyovileta kama mapendekezo ya serikali. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, yako maeneo mengi kupitia miswada hii serikali imekubaliana na kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, na yale machache ambayo kwa namna moja ama nyingine tumetofautiana, Mheshimiwa Spika, wakati wa kuvipitisha vifungu tutapata nafasi ya muktadha mzima wa kuangalia tunafanya nini katika vifungu hivyo. Mheshimiwa Spika, eneo la kwanza ambalo waheshimiwa wabunge wamelijadili sana ilikuwa ni kuhusu jina la Tume ya Uchaguzi kama ilivyoelezwa kwenye mswada. Kumekuwa na hoja nyingi, na Mheshimiwa Spika, mswada ulitaka kuendeleza kuonyesha tume hii ni tume huru toka ilipotamkwa na ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni ya wadau yamependekeza kuingiza neno huru kwenye jina la tume. Mheshimiwa Spika, serikali ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara zote zimeeleza uhuru wa tume yetu ya uchaguzi, na ninakubaliana na waheshimiwa wabunge kuingiza neno huru hakumaanishi kwamba tume hii haikuwa huru huko nyuma. Tume hii imeshasimamia chaguzi 6, na chaguzi hizo zote Ziliweza kuonyesha ni namna gani wabunge wa pande zote, chama tawala, vyama vya upinzani, walipata fursa ya kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, tume huru itapimwa kwa mambo yafuatayo: namna ambayo tume hiyo inapewa fedha za kuendesha uchaguzi. Tume itapimwa kwa majukumu yake yaliyoainishwa ili yatekelezwe kwa msingi wa kikatiba. Tume itapimwa kwa namna wajumbe wa tume wanavyopatikana ili kuifanya tume iweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, tume pia itapimwa kwa uadilifu wa kazi zinazofanywa na tume yenyewe. Mheshimiwa Spika, haya yote ninayoyasema katika mswada wa sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi, mambo haya yote yamezingatiwa. Mfuko mkuu wa serikali utatumika kuendesha uchaguzi. Kifungu cha 9(1) kinaweka utaratibu mpya wa upatikanaji wa wajumbe wa tume. Na hapa, waheshimiwa wabunge, lazima niseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ujasiri mkubwa. Wote tunaelewa maana ya power, nguvu. Na kwa Mheshimiwa Rais nguvu ni kufanya maamuzi. Ana uwezo wa kusema ndio ama hapana. Hiyo ndio power. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki kifupi ameridhia, katiba imempa majukumu ya uteuzi wa wajumbe, lakini amesema utaratibu wa wajumbe kupatikana ufanywe na kamati ya usaili. Waheshimiwa wabunge, si jambo jepesi, na ninaomba Mheshimiwa Halima Mdee jambo hili uliunge mkono kwa nguvu yako yote. Kifungu hiki cha 9(1) kinaenda kuweka utaratibu mpya ambao haujawahi kupatikana toka tumepata uhuru. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya consultation na kamati, tumekubaliana na tumeleta proposal yetu. Sisi kama serikali tumefikiri tusiache wajumbe wa tume kupitia kwenye usaili, lakini tuwe na mfumo mwingine wa kupendekeza mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti wa tume kwa rais ili waweze kuteuliwa. Mheshimiwa Spika, kamati inataka kuitumia kamati ya usaili, na sisi tumekuja na opinion ya kutumia viongozi wetu wakuu wa mihimili ya mahakama, lakini wote tunakubaliana kamati ya usaili iwasaili wajumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, bunge lako liko katika sehemu ya kufanya maamuzi. Tutakaa na tutakubaliana hapa kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waheshimiwa wabunge kwa kulizungumza jambo hilo, kuitizama kamati ya usaili na kuja kamati kuja na mapendekezo na sisi serikali kuja na mapendekezo ili tuweze kukutana pamoja. Mheshimiwa Spika, katiba inamtaka Mheshimiwa Rais kuchukua hatua za kuondoa mjumbe wa tume pale ambapo atakuwa labda kwa kuzingatia katiba, lakini kwa kibali cha bunge lako kutunga sheria kuona nini kifanyike. Serikali imekuja na mapendekezo kadiri itakavyoona inafaa. Mheshimiwa Rais pia anaweza kuunda kamati ya uchunguzi ili hatimaye ije kumshauri kabla ya kumwondoa mjumbe wa tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana eneo hili waheshimiwa wabunge walilichangia, lakini halikuwa na mgogoro na wengi walitaka kujua kama tunamlazimisha Mheshimiwa Rais ina maana tunakiuka katiba, lakini tumesema Rais anaweza na halazimishwi. Lakini kitendo cha serikali kuja na kifungu hiki cha 8 ni katika muktadha huo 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 wa maridhiano, lakini kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia, serikali imeridhia nguvu ile alionayo ya kufanya maamuzi yeye mwenyewe, basi bado kuna vyombo vingine vinaweza vikashiriki na kumshauri. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ilikuwa ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi kuwa katibu wa secretariat ya kamati ya usaili. Tumekuwa na mjadala mkubwa sana hasa kwa kuwasikiliza wadau, lakini kuisikiliza kamati yako Mheshimiwa Spika. Haiwezekani kamati ilitushauri katibu wa kamati ya usaili ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi akafanya jukumu hilo, lakini kwenye kifungu kingine cha 18 mkurugenzi huyu atakuwa pia katibu kwenye Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeridhiana na kamati hapa sasa, badala ya kuweka cheo na sifa ya mkurugenzi, Mheshimiwa Spika, tumeamua kuchukua jina lenye ujumuishi, mtu ambaye ana sifa za uandamizi, mtumishi mwandamizi kwenye serikali, ana uwezo wa kufanya kazi hiyo vizuri. Na katika sifa hiyo tunao watumishi waandamizi ambao wanatekeleza majukumu mazuri tu, tume ya mahakama na maeneo mengine, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo. Ili Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwenye hii kamati ya usaili kifungu cha 27 cha mswada, tume imepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni ambazo hata ndani ya bunge lako zitakuja kusomwa na zitapitiwa na kamati yako ndogo ya sheria, ya kuona namna gani zoezi zima la usaili litakuwa huru na haki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hatuna shaka na tunaamini kabisa kwamba jambo hilo litatekelezwa vizuri. Nimesema hapa eneo jingine linaloipa sifa Tume ya Uchaguzi kuonekana inakuwa na uhuru wake, wadau wengi walizungumza eneo la watumishi wa kudumu wa tume. Mheshimiwa Spika, sheria hii kupitia serikali yetu tumeamua kama ilivyo sekretarieti ya utumishi wa Bunge, tume nayo tumeianzishia sekretarieti yake ya utumishi kwenye Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, hiyo sasa ni safari ya kuelekea kwenye mageuzi ya jumla, na safari hii kwa sababu ni ya muda mrefu, mwendo wowote wa msafiri ataanza hatua kwa hatua, akishapata nguvu ana uwezo wa kukimbia na kufika kule anakotaka kufika. Kwa hiyo naomba niwaambie wadau jambo hilo pia tumelichukua na tumelishughulikia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda ninaomba tu niseme majibu mengine yote tutayaingiza kwenye maandishi na tutayaleta kwa waheshimiwa wabunge, lakini itoshe tu kusema Mheshimiwa Spika, kwa mapendekezo ya sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kuweka utaratibu wake wa kufanya vikao kusimamia uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa madiwani,